Kiachana na hilo mtazamaji, ni kwamba wabunge wa Kenya Kwanza na Azimio kupangwa kabla ya mkataba. Tunatarajia kwamba hapo kesho wana Azimio watakuwa wanaelekea Manzoni kuchemsha bongo, nao wana Kenya Kwanza wakisema kwamba orodha yao itayari na wapo tayari kuipakua siku ya Jumanne. Mtazamaji yangu, hayo ndiyo makuu ya siku. Lakini tukiachana na hayo ni kwamba viongozi kutoka kikundi cha wabunge wafugaji wametoa wito kwa jamii husika kusitisha uhasama ulioko katika maeneo tofauti kaskazini mwa bonde la Ufa na mashariki mwa Kenya, wakisema kuwa hatua hiyo ni mojawapo tu ya hatua ya kurejesha hali shwari katika maeneo hayo. Na wakizungumza hii leo, viongozi hao wamelaani vikali mashambulizi yanayoendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini, huku wakitenga tu na wakijitenga na wizi au mashambulizi yoyote yatakayotekelezwa katika siku zijazo. Wamesema kuwa sasa wanaungana na serikali kabiliana na changamoto zingine zinazokabili maeneo yao kama vile njaa, ukame na hata mabadiliko ya tabia nchi yaliyoathiri pakubwa tabia za wafugaji. Hata hivyo, wameitaka serikali kabiliana na changamoto hizo pasi na kuwalaumu viongozi hao kwamba wanafadhili shughuli hizo za majahili. Na uamuzi huo unajiri wakati operesheni ya kuwafurusha majambazi inaendelea katika kaunti 6 bonde la Ufa.
Are spoken in unison, and we are asking our people to cease fire and to stop any further attacks amongst ourselves as we engage the government to find lasting solutions to the problems that we face in our regions.
There is also the external conflict that is hurting our people across borders from Ethiopia, South Sudan, Uganda. Government needs to do its role of making efforts to make peace across the countries that have border communities that do not seem to live at peace, and this menace of cattle rustling and killings go on year in, year out.
Leaders don't have armies, they don't have guns. No leader is above the law. So anybody saying that leaders are sponsors, they have militias, we feel it is an escape strategy to run away from the real issues that the government of the day must address.